Eh? Na hii hainishtui mimi as long as I am working with the people. Wakule SHA, wakule pesa ya Adani, wakule watembee. Sasa tumerudi, tumerudi. Umerudi kufanya nini? Kunyanyasa Wakenya. And we will keep telling the government whether they remove her. In fact, hata hatuna haja, hata sitaki committee na bwana inanilisha ama inafanya nini?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ni kweli kabisa Biblia haikukosea ikisema you cannot serve two masters at once. Either uko side ya shetani ama uko side ya Mungu. Either wewe ni mtu wa nuru ama wewe ni mtu wa giza. Raila Amolo Odinga hawezi double deal. Hii ni Kenya, hawezi, apende asipende. Na msimamo wake ameamua kabisa sasa kusimama na William Samoei Ruto. Tumeona parliament saa hii zile komiti zote ambazo zilikuwa na wale waasi wa William Samoei Ruto, hizo komiti zote zimepatiwa sasa ODM. ODM imepata zile goodies. Kuna kama hii ya budget ya and appropriation imepatiwa Samuel Atandi ambaye ni ODM. Ile komiti ya health committee imepatiwa Dr. James Nyika. Kuna ile ya labor committee imepatiwa Ken Chonga. Kuna ile ya regional integration imepatiwa ule mwanamke anaitwa Irene Mayoka. Kuna ile ya trade and industry imepatiwa Bernard Masaka. Na usisahau ya kwamba zile pia oversight hebu imagine kazi ya ku oversight kazi ya serikali bado imepatiwa ODM ambayo ni opposition ndani ya serikali. So kutoka leo Wakenya mjue hatuna opposition ile ya kirasmi. Opposition itabaki ni Wamunyoro Express, akina Williams, akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, Onyonka, watu ambao watabaki ya kwamba wao ndio wako against sasa serikali. Lakini opposition leader wetu ni Raila Amolo Odinga, ameenda akiendanga na imekuwa ni tabia yake kama kawaida. Kwa hivi sasa mimi nitasema bila kuogopa na bila kumuingilia ya kwamba amejionyesha ni msaliti kwa mara ya sita. Amesaliti kabisa wa Kenya. Angesimama wakati wake wa opposition, ukweli Raila Amolo Odinga ange make opposition leader ambaye hajaipatikana katika hii dunia, ambaye maybe angekuja later kuchukua ule uongozi. Kwanza wakati wa 2027, mimi kwa maoni yangu Raila Amolo Odinga ulikuwa ni wakati wake mwafaka kabisa kuwa rais kwa mara ya kwanza kabisa, lakini amejinyang'anya ile blessing na kuweza kuamua ataweza kuenda na William Samoei Ruto. So kwangu mi naona ni huzuni kubwa sana kwetu sisi wa Kenya pale ambapo tumelose kiongozi ambaye alikuwa mpiganaji ama msaidizi wa wanyonge akijiita vile, lakini kwa hivi sasa siasa zake zimebaki ni za conmanship, zimebaki ni ile dirty politics. Ni kwa sababu ya pesa, kwa tamaa zake mwenyewe anaenda kusaidia William Samoei Ruto. Aliahidiwa AU akatreatiwa vizuri kama jinsi mwanamke anapatiwa ile treatment mzuri, kushinda akiburuka na ndege hapa na pale, delegation ilikuwa mzuri, kufanyiwa campaign, yani ilikuwa tu ni kupatiwa ile chakula na kijiko tu, aingize tu kwa mdomo, ameshatafuniwa. Lakini sasa all in all kiti ilianguka. William Samoei Ruto bado anahitaji Raila Amolo Odinga than ever more. Ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wale wa right, right, left, left. Na hiyo ndio sasa William Samoei Ruto anahitaji. Anahitaji Raila Amolo Odinga than ever more. So mimi kwangu Raila si ati yeye ako na shida, shida ni kutumiwa. Anakubali kutumiwa kwa pesa cheap, so atakumbukwa ya kwamba ni kiongozi ambaye aliwasaliti wale viongozi ambao wananchi ambao walimtumainia ama walikuwa na matumaini makubwa zaidi, because angeng'ang'ana kabisa na kuweza kusimamia saidi yake. Na kwa hivi sasa hakukuwa na vita, so hatuwezi sema ni kama zile zingine za handshake wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, pale ambapo handshake ilisaidia vita kukomeshwa. Yeah, yes of course. Wakati wa cooperation, wakati wa Moi tunaweza sema ilikuwa ni sawa kuingia pale kwa serikali kuongea kutulie. Wakenya by the way wanahitaji tu amani.
Wakenya ni wachapakazi, hakuna Mkenya analala, hakuna anaweza lala njaa, tuseme kwa ufupi. Anang'ang'ana, hata kama atakula leo, kesho atakula. All in all, Wakenya wanahitaji tu amani. Hiyo ndio nataka kumaanisha. Mkenya ataamuka, ataenda hiyo industry area, atafika, hata akikosa hiyo kazi atarudi na kesho ataenda kutafuta tena. So wakati huu hatukuwa tunahitaji hiyo amani. Gen Z walikuwa wameshafanya kazi yao. Yeah? Ruto alikuwa ni kuenda, lakini Raila kuingia pale kidogo, dialogue, broad-based government. Kwa hivi sasa ako ndani ya serikali. Wanyonge wataenda wapi? Wale ambao tulikuwa tunaangalia kwamba baba anatusaidia kwa ile njia moja wala ingine. So mimi kwangu nitasema ni huzuni kubwa sana kwa Wakenya, haswa kwa demokrasia yetu nchini Kenya, ya kwamba kumefika pahali ambapo oversight, ambao opposition iko ndani ya serikali. Hakuna serikali mbaya kama ile, because sasa ni kwa matakwa yao wenyewe. So mimi kwangu nitasema Wakenya kabila ni mbili, sisi kama Wakenya na ile kabila ya wale wanasiasa wanatuchezea kwa rate ingine kubwa. Hebu angalia sasa, watu wafai kukasirika ya kwamba mtu kama Ndindi Nyoro amenyang'anywa ile kiti ya budget. Hakuna. Yeah, by the way, tunafurahia sana ametolewa ili pia yeye ataweza kutangaza msimamo. Alikuwa ndio ako pale kwa ile budget, haimpeach Gachagua na hakuwa ndani ya serikali, so hakuwa anaongea zaidi. Yeye alikuwa mchapakazi, ametokelezea akiwa kiongozi ambaye ako mlango wa kwanza kabisa kuchapa kazi. Ni ukweli tulimpenda, lakini kwa hivi sasa ni vizuri aweze kuongelea kuhusu ile serikali, si kufanya tu kazi nzuri, lakini anajua kwamba katika ile serikali inafanya maovu mengi sana, so ni wakati wake wa kumulika. Ya Rigathi Gachagua alifanya vizuri, aliondolewa ni sawa, aliondoka kwa sababu alikataana. Angekuwa mnyenyekevu, watu wangu, angekuwa mnyenyekevu mpaka saa hii wangekuwa wanakula nchi. Nchi yetu imeenda within 7 months 1.3 trillion imeenda. Hiyo pesa ni mob sana, pesa ambayo ingetengeneza mahospitali, pesa ambayo ingetengeneza mashule, imeenda ikiendanga. Kwa hivi sasa ni corruption njia zote, masomo, mahali na afya, hakuna kitu ambacho kina function kulingana na jinsi ambavyo walituahidi. Mama boga wamekuwa ni watu ambao walikuwa watafutiwe kazi. Mama boga, mtu wa bodaboda. Kwa hivi sasa mtu wa bodaboda ni akina former governor wa Kiambu, Kabogo. Au ndio sasa watu ambao wanatafutiwa kazi wanarudishwa kwa serikali. So all in all, unaona kwamba kuna njia ambayo Kenya imepotea. So Raila Amolo Odinga, mimi naweza sema kwa ufupi, nilikuwa nampenda, lakini kwa hivi sasa amejionyesha kwamba hayuko na sisi. Ni siasa, ni mchezo mchafu. Kesho wanashikana na huyu, lakini kwa hivi sasa, kwa maoni yangu, tusimuogojee. Hakuna consultation anafanya ya kuhusu ya kwamba ni side gani anaenda. Yeye pale ambapo anaenda ni kuonyesha, ni kushikilia watu wake, ni kampeni anafanya, ni ile ngome yake kuishikanisha. Ni mjanja, anajua kile ambacho anaambiliwa na Ruto, lazima alete watu, lazima alete zile kura, na hizo ndio sasa anafanya campaign, anashikanisha watu wake ili kuweza kuwapeleka kwa Ruto. Na usiweze kusahau, nikimalizia, very soon utaanza kusikia kwamba wale ambao wamepatiwa zile committee sio watu wetu, wameenda kwa tamaa zao, jinsi ambavyo walipeana ma expert kupeana, alafu baadaye wanasema wao ndio wamejipeleka. So hiyo mauzano, hizo maneno ambazo zinazungumzwa chafu, hizo ni dirty games, dirty politics. Hizo ndio nasema ya kwamba lazima ziweze kukoma, na zitakoma pahali ambapo Raila na Ruto wake watapelekwa nyumbani, tuingize government ingine ambayo itakuwa fresh na pia yenye itaweza kuwa ni kwa masilahi ya Wakenya wa kawaida. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida. Kama uko na mambo mengine tofauti na haya, please na kuweza kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Mtu amekosa kunyamba ati oh,
Hapana. Msidanganywe na mtu.
what kind of nonsense are we engaged in?
Wakuje tu wakuja waomboleze marehemu Chebukati.
Honestly, I mean, please.
I'm the governor here.
Please give us a break.
Wasituletee kiherehere.
Mambo ya ajabu.
Siku hiyo tunataka watu wakuja na heshima na kisirani.
Mimi naenda pia. My brother.
Hapana, wakuje tu wakuja waomboleze marehemu Chebukati.
Mimi ni ule mtu wa barabara, na hiyo barabara ni kazi mzuri.